Jina langu naitwa Abdul Mombokaleo. Naomba niweke wazi, mimi ni mtumishi wa umma, nafanya kazi Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano. Lakini hii ni kama sehemu ya jamii. Mebuni project hii inaitwa TESEA. TESEA maana yake ni Tanzania Efficient Secondary Education Access. Ni e-learning platform yenye lengo la kutaka kuongeza upatikanaji wa maarifa kwa wanafunzi. Tunasema access to the academic material. Labda kwa nini TESEA app? TESEA app kwa sababu tunaangalia, mimi jaribu personally nimeangalia mazingira yangu niliyopitia katika kupata elimu kutoka primary mpaka nimefika chuo kikuu. Kiukweli ni kwamba kuna wanafunzi wengi sana tumewapoteza katikati hapo, kushindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya kukosa access to academic material. So basically TESEA inaangalia sehemu tatu. Ya kwanza upatikanaji wa material, manake access to the academic material. Ya pili pia ni teaching force. Walimu, kuna baadhi ya shule ni changamoto, especially walimu wa sayansi. Kwa hiyo TESEA imejaribu pia ku bridge in the gap kuhakikisha angalau wanafunzi wanapata kilicho bora. Cha tatu ni matumizi ya teknolojia. Unajua tulipo leo hii tunazungumzia TEHAMA. Kwa hiyo TEHAMA maana yake ndio msingi mkuu kabisa katika kuhakikisha uchumi na maendeleo vinakuwa kwa kasi ya haraka zaidi. TESEA ni mobile application ambayo inapatikana kwenye simu za aina ya Android. Ukienda kwenye Play Store ukiandika TESEA app utaipata, na kwenye iOS kwa maana App Store pia utaipata. Una download kama applications za kawaida, unajisajili kwa kuweka jina lako na email yako. Baadaye unakuwa tayari umeshajiunga. Ukishajiunga, tumeweka charge kidogo ya kuweza kuifanya hii application iendelee kutoa huduma kwa wanafunzi. Charge yake ni shilingi 100 tu kwa siku, kwa maana shilingi 3,000 kwa mwezi. Ukishalipa 3,000 yako kwa mwezi, unapata access to the academic material kwa mwezi mzima. Na material yalivyokuwa design ndani kuna aina tatu. Unaweza ukatumia video, kwa maana video ukapata lectures zimeshatengenezwa kabisa, mwalimu yuko darasani anafanya lecture, ana demonstrate, anafanya mifano. Lakini pia kuna document katika muundo wa PDF, una download, unasoma. Pia kuna audio ambayo ni sauti zimewekwa angalau kuweza kutoa nafasi kwa aina hizo tatu wanafunzi waweze kusoma. Lakini katika kila topic na subtopic kuna assessment, unafanya kama quiz, maswali na majibu na submit katika muundo mbalimbali. Muundo wa matching items, true or false, multiple choice and short answers, ili kuweza kupata different flavors za kujibu maswali. Application hii tunaweza kusema ni convenient, inasogeza upatikanaji wa maarifa kwa karibu na kwa njia nyepesi zaidi kwa mwanafunzi. Kilichofanyika humu ni mitaala hii inayofundishwa darasani ya kawaida imekuwa translated katika digital environment ili mwanafunzi aweze kupata, lakini imeboreshwa kwa kutumia multimedia kwa maana ya voice, video na document katika digital format ili mwanafunzi aweze kupata raza mbalimbali.
Naitwa Lide Mkisi. Mimi nimeifahamu hii app kupitia mdogo wangu ambaye anasoma Barbara Johansson, ambaye saizi anaingia kidato cha sita, anafanya mitihani kuanzia tarehe 9. Nimejua kupitia kwake kwa sababu alipokuwa kipindi cha likizo alikuwa anaitumia kwa ajili ya kusoma, na amekuwa akiitumia kutoka form 5. Mwanzoni wakati alikuwa haitumii kulikuwa kidogo kuna challenges kwenye ufaulu wake, lakini baada ya kuitumia tumeona improvement nyingi nzuri. Kwa hiyo hata naamini kwenye kidato cha sita atafanya vizuri kwa sababu app imemsaidia. Kwa hiyo nilikuwa naomba watoto wengine wakiwa kipindi cha likizo, sio lazima wakae wa relax, sometimes wanaweza wakatumia app kujifunza vitu viwili vitatu ambavyo vinakusaidia kwenye masomo yako.
Kwa majina naitwa Constantine Crisantus Swai. Mimi kwa jinsi nilivyopatikana na ushindi huu, kuna watu ndo ambao wamenihimiza kwamba kuwa jasiri, ukiwa jasiri mambo yote yanawezekana. Kwa mfano hapa kuna kaka anaitwa Bazana Solo ndo ambaye alinisaidia, alinihimiza kwamba niwe confidence na nisiwe na mambo yoyote kwamba oh, kitu fulani hakiwezekana.
Na labda tumeona hapo unajibu maswali vizuri. Unajifunza mwenyewe au kuna mpango wote unajifunza kwa kupitia simu au unajifunza kwa kupitia karatasi za kawaida?
Mimi nilikuwa natumia tu karatasi za kawaida.
Na unaonaje sasa labda kama ukitumia simu na kipaji chako jinsi kilivyo na ukaanza kutumia masomo ambayo yanapatikana kwa njia ya mtandao, labda hii namna ulichukuliaje?
Hiyo nao ni nzuri kwa sababu kwa mfano kuna mwalimu wetu wa history alitupaga zoezi kwamba tulitafute, lakini hilo zoezi alikuwa kwenye vitabu. Tukawa tunahangaika, kuna baba mdogo wangu mmoja nikamuomba simu yake ndo nikaa natafuta huko.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.